E bwana, mambo vipi rafiki yangu, mdau na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Teacher Sharak.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea yangu, usisahau kusubscribe.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yangu, usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili tuwe pamoja katika chaneli hii.
Haya unayaona mbele yako yanaweza kuwa matokeo pili, nne,
Haya unayaona mbele yako ni matokeo. Yanaweza kuwa matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya kidato cha nne, matokeo ya darasa la saba, whatever.
saba, kwa sababu leo ni swali ambalo
Kwa sababu nachotaka kukuelekeza leo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, hususan watu ambao wanataka kupata takwimu kupitia matokeo haya ya kidato cha pili, cha nne na kadhalika.
hususan watu ambao pili, cha nne. Kama unavyojua matokeo yanakuwa yamechanganywa. Sasa kuna watu wanataka kujua shule hii wangapi
Kama unavyojua matokeo yanakuwa yamechanganywa changanywa. Sasa kuna watu wanataka kujua, mfano katika shule hii ni wanafunzi wangapi wamepata A ya hisabati, ni wanafunzi wangapi wamepata B ya Kiswahili, ni wanafunzi wangapi wamepata F kwenye somo fulani.
F matokeo.
Hii tunaita ni analysis ya matokeo.
Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani kuchambua katika
Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani kuchambua katika somo fulani au katika matokeo yake ndani ya shule fulani, basi katika somo fulani wamefaulu vipi, au ni nani na nani waliopata A ya somo fulani.
matokeo yake basi katika somo fulani au ni nani na nani wamepata ya somo fulani, baadhi ya shule zina wanafunzi wengi ambapo mmoja mmoja
Kwa sababu kuna baadhi ya shule zina wanafunzi wengi, ambapo ukianza kwa mwanafunzi mmoja mmoja kuangalia jumla ya A alizopata au B zilizopatikana, kwa kweli itakuwa ugumu.
au B unahangaika wangapi wamepata Kiswahili.
Utajikuta siku nzima unahangaika kujua ni wanafunzi wangapi wamepata somo la Kiswahili A.
Kupitia simu yako hiyo hiyo, wewe ambaye huna kompyuta, nataka ambayo unaweza kutumia simu yako hiyo hiyo ili uweze kujua wangapi wamefaulu
Sasa kupitia simu yako hiyo hiyo, wewe ambaye huna kompyuta kama mimi, nataka nikuelekeze namna ambayo unaweza kutumia simu yako hiyo hiyo ili uweze kujua ni wanafunzi wangapi wamefaulu kwa ufaulu gani, yaani uweze kuipata analysis ya matokeo katika somo fulani.
analysis. Kwa hiyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii nikuelekeze hatua kwa hatua
Sawa? Kwa hiyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii ili nikuelekeze hatua kwa hatua ya nini cha kufanya.
Kwanza kabisa, ili uweze kufanya analysis kwa njia hiyo rahisi kwa kutumia janja, usitumie Google yoyote zaidi Google
Kwanza kabisa, ili uweze kufanya analysis kwa njia hiyo rahisi kwa kutumia simu yako janja, usitumie Google yoyote ile zaidi ya Google Chrome.
Chrome.
Na kushauri tumia Google Chrome ili uweze kufanya analysis kwa urahisi.
Ingia kwenye Chrome, baada ya kuwa umeshaingia kwenye matokeo yako, aidha matokeo ya NECTA, NECTA kadhalika, ila mimi nitatumia 2 kwa
Kwa hiyo utaingia kwenye Chrome baada ya kuwa umeshaingia kwenye matokeo yako, aidha ni matokeo ya NECTA Form 4, NECTA Form 2 na kadhalika, ila mimi nitatumia matokeo ya NECTA Form 2 kwa sababu ya Form 4 bado hayajatoka kwa mwaka huu.
Nikitumia hii NECTA Form 2, nikishaingia kwenye page fulani ambayo hii nataka kujua
Kwa nikitumia hii NECTA Form 2 nikishaingia kwenye peji ya shule fulani ambayo shule hii nataka kujua ni wanafunzi wangapi wamepata A ya fizikia ama A ya kemia ama A ya Kiswahili, somo lolote.
A ya kemia ama kwa hiyo kufanya utakwenda pembeni kabisa huku
Kwa hiyo cha kufanya utakwenda pembeni kabisa huku kwenye vidoti vitatu una click.
baada ya tatu ndani ya simu yako
Baada ya kukliki kwenye doti tatu zilizopo ndani ya simu janja yako, utashuka chini kabisa, kuna sehemu imeandikwa find in page.
imeandikwa find. Baada ya maneno new,
Baada ya maneno new tab, new incoming tab, history, download, bookmark, recently, share, utaona neno imeandikwa find in page.
download, download, hii find in page utaweza kutafuta chochote kilichomo ndani ya
Hii find in page ukiklik utaweza kutafuta chochote kilichomo ndani ya hiyo page inayoonekana. Kwa hiyo nitakliki kwenye hiyo find in page.
hapo. Baada ya kuclick, kwa sababu nitafuta shule fulani,
Then after, baada ya kukliki, kwa sababu nitafuta shule fulani, nitaandika sasa kile ninachokitafuta mimi kwa wakati huo.
lengo labda ni kupata analysis,
Lengo labda ni kupata physics, analysis ya physics ipoje.
kifupi kama ilivyoandikwa, na utaona zile zimejigusa
Kwa hiyo nitatype neno physics kwa kifupi kama lilivyoandikwa, na utaona zile za physics zote zimejigusa zikiwa na rangi ya kijani.
hii inakuonyesha namba hapa iliyoguswa ni ya kwanza, lakini kuna namba 137.
Hii inakuonyesha namba kwamba hapa ni hii iliyoguswa ni ya kwanza, lakini kuna namba 137.
Hivyo ndani wanafunzi
Hivyo ndani ya hii shule kuna wanafunzi 337 waliofanya somo la physics.
7 physics A.
Tayari imeshakupa analysis.
Kwa hiyo nitakliki kama ilivyoandikwa kwenye nitakuja haifa koma ya juu.
Sasa nataka kujua kwenye A. Kwa hiyo nitakliki kama ilivyoandikwa kwenye hiyo page yangu. Nitakuja haifa, alafu nitaweka koma ya juu.
Baada ya hapo nitaanza kwa kutafuta A ndani ya shule hiyo.
Baada ya hapo
Kwa hiyo
nitaanza kwa kutafuta A ndani ya shule hiyo. Kwa hiyo nitaandika herufi A.
neno A inaniandikia 1 chini ya 3. Kwa maana
Nikiandika herufi A inaniandikia 1 chini ya 3. Kwa maana yake kuna mwanafunzi mmoja ambaye ameguswa, lakini jumla kuna wanafunzi watatu waliopata division A katika shule hiyo.
ambaye ameguswa wanafunzi watatu A.
Amini grade A ya somo hilo la physics katika shule hiyo.
Nataka kuwajua kama hapa tayari huyu, kurudi na
Ukitaka kuwajua kama hapa tayari umeonyesha mwanafunzi wa kwanza ni huyu, unaweza kurudi na kuangalia jina lake ni nani, kwa sababu si haikuhusu, kwa hiyo sikwambii jina lake.
lakini pia
Lakini pia utakliki kwenye huu mshale wa chini kushuka ili kuangalia mwanafunzi wa pili aliyopata division A ni nani.
utaona hapa ile rangi ya iliyokolea ilipo.
Utaona hapa ile yenye rangi ya iliyokolea ndio inamaanisha sehemu ulipo.
Huyu ndio wa kwanza,
Kwa huyu ndio wa kwanza, imeshakuja tu rangi ya njano ya kawaida, lakini kwa huyu iliyokolea ikawa rangi ya orange ndio ambaye kwa wakati huo tunamwangalia.
rangi ya njano huyu iliyokolea ikawa ndio ambaye kwa hiyo unaweza kuangalia.
Kwa unaweza kuja kuangalia huku jina lake nani, utajua.
Mwanafunzi wa tatu pia tatu
Ukija mwanafunzi wa tatu vivyo hivyo.
Ukija kugusa tena inakataa, inarudisha kwa kwanza, kwa sababu jumla wanafunzi waliopata grade A katika somo la physics ndani ya shule hii ni huyo mwanafunzi, ni hao wanafunzi watatu.
Sasa nakuja A,
Sasa nitakuja kwenye grade B, nafuta A naandika B.
ukiandika B utaniambia 3 ya 7, maana yake jumla
Nikiandika B wataniambia hapa 3 ya 7, maana yake jumla wanafunzi waliopata division A grade B katika somo la Kiswahili la physics ni wanafunzi 7.
C
Kwa hivyo hivyo nitaenda kwenye A C, itaniandikia 22 ndio wanafunzi wote waliopata C kati ya wanafunzi 11 ambao umemgusa wanafunzi wa 11.
1. Hivyo hivyo itaniambia B kuna 6,
Nikija D, vivyo hivyo itaniambia D kuna wanafunzi 66.
F
Nikitafuta F pia nitaona F kuna wanafunzi 278.
hivyo hivyo kama nataka kuandika somo tofauti, nataka niangalie
Vivyo hivyo kama nataka kuandika somo tofauti na hili, let's say nataka niangalie somo la civics, nitaandika C V.
civics, civics. Ndio maana unaona herufi masomo ya civics yote
Hii inamaanisha tayari ni civics. Ndio maana unaona herufi masomo ya civics yote tayari yameshajipanga yakiwa colored.
wanafunzi waliopata civics ni
Sasa nataka civics ipi? Na wanafunzi waliofanya somo la civics ni 379.
alafu
Kwa hiyo nitaweka hyphen alafu nitaandika A ili kuona civics A ni ngapi.
A ili kuona ngapi. Moja kwa moja naambia 0 maana
Moja kwa moja inaniambia ni 0 out of 0, maana yake hakuna mwanafunzi yeyote aliyopata A ya civics katika mtihani huo.
civics. B wataniambia huyu unamwona hapa nataka kujua jina lake
Basi nakuja B. Nikiandika B wataniambia ni wanafunzi 6, na huyu unayemwona hapa ni mwanafunzi wa kwanza. Nataka kujua jina lake, utaangalia jina lake.
100.
Nitaka kuangalia C, wanafunzi 112 wamepata C ya civics.
Nataka kuangalia waliopata wanafunzi 140.
Majina yao yote naweza nikayapata. Nataka kuangalia waliopata D ni wanafunzi 147 wamepata D, huyu akiwa mwanafunzi wa 16.
Huyu. Kwa hivyo hivyo utaendelea kufanya
Kwa vivyo hivyo utaendelea kufanya, utapata analysis ya wanafunzi wako wote.
haja
Hata ukitaka kupata mwanafunzi aliyopata division 1 huna haja ya kuhangaika, just write Roman 1.
Roman 1.
Ukiandika tu Roman 1 zitakuja nyingi, lakini hizi zitakuchanganya kwa sababu Roman 1 zipo nyingi nyingi. Sawa, kwa hazina haja.
Kwa hiyo nataka kutafuta 1 ya 7 nitaandika 7.
Kwa hiyo nataka kutafuta 1 ya 7 nitaandika 7, japo 7 zitakuja nyingi ambazo zitanichanganya.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya kusearch majina pamoja na kufanya analysis ya matokeo yoyote katika simu janja yako.
Kwa ni rahisi
Kwa ni rahisi tu.
ili
Usipofanya kwa namna hiyo, maana yake itakuchukua muda mrefu ili kuweza kujua analysis ya matokeo unayoyatafuta.
kwa hiyo endelea kusubscribe
Kwa hiyo Smith Teacher Sharak, endelea kusubscribe ili uendelee kupokea mafunzo na mambo mengi kuhusu elimu kama hayo unayoyapata.
mengi kuhusu.
Asante, karibu tena.